Kidogo tu.
Okay.
Yes.
Bwana, kuna kaupepo kama penzi sasa hivi hewani kanapepea.
Eh. Eh. Mhm.
Mkubwa vipi, anarudiana na Irene Uwoya au kwaje?
Ah, kwa wewe mbali. Kwa sababu wewe tumeona bwana, tumeona kama sasa hivi ameokoka.
Ameokoka, hataki mambo ya
Bwana. Sasa hivi bwana amemrudia Mwenyezi Mungu na sio jambo baya. Sisi tunachoomba ni muendelezo.
H Baba vipi, nakuaje sasa hilo swala?
Ah, mimi nahisi kwa mke wake ndio vizuri. Nani? Flora Mvungi.
Mimi kwa Uwoya namwombea dua na nitazidi kumwombea dua. Ma ex ya wagombani.
Of course.
Mimi sio Dulla Makabila.
Hey?
Yes. Mimi sigombani wala sigombani.
Acha bwana.
Ukiachwa achika.
Kwa nataka kusema Dulla Makabila anafeli sana kulialia kwenye mitandao.
Yes. Analazimisha kitu ambacho ni mdogo wangu na nilimwambia hata yeye kipindi mimi nimepishana na Flora aliniambia pia. Na mimi juzi nikamwambia mdogo wangu Dulla, si vyema, mwache Manara aendelee na maisha yake kwa sababu haikuwa riziki yako, haikuwa bahati yako. Mwanamke akikuacha mkaachana, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kabisa, usilaumu, usilani, usimwimbie wimbo. Mshukuru Mungu.
Oh, yeah.
Alafu muombe dua afanikiwe ili mafanikio yake uyaone na wewe mafanikio yako kwenye mapambano yako ayaone pia.
Acha bwana.
Kwa hiyo Dulla amwache Zaylissa, amwache Manara enjoy kwa sababu Manara ana baya.
Manara enjoy. Mwache mzungu a relax.
Nakupa mfano mmoja mzuri sana.
Eh? Unasema?
Manara alivyoachana na Rushaina. Rushaina alienda kwa Harmonize. Rushaina alikuwa na Dulla kwenye story tu zile.
Rushaina Dulla pia alipita naye?
Sio kuwa kwenye mahusiano.
Eh.
Yaani kuwepo nayo picha na nini na nini na nini
Au karibu yani
Yaani
zile.
ushikaji.
ukaribu ule hata mambo ya one night, one night nini.
Yaani tu karibu. Yes. Je, ulimuona wapi Manara kakasirika?
Mm.
Uliona wapi Manara kaandika sijapenda nilichokiona Harmonize yuko na Rushaina?
Mm.
Sasa leo Zaylissa yupo na Manara, imekuwa kama issue kubwa sana. Mimi nadhani ifikie hatua kwamba tuheshimu mahusiano ya watu.
Mm.
Zaylissa ni mke wa Manara, iishie hapo, tumheshimu na tumpe nafasi yake. Mimi nitamwombea dua. Siombi penzi la Manara na Zaylissa life leo wala kesho. Na waombea dua wapate na mtoto na wajenge maisha yao mazuri, kwa sababu Manara anaonga bwana.
Oh, yeah. Mm.
Manara anajua. Yaani tuongee ukweli.
Anaongaje yani Manara?
Anamuonga yani mtoto.
Ile shughuli rafiki ndogo. Wewe niambie msanii gani kashafanya shughuli ile?
Ipi ile ya nini au ile
Ya kuvisha pete.
Ya pete.
harusi?
Ile sio mchezo ndugu yangu, sio mchezo kabisa.
Eh. Afu sijakuona huko aliko wewe.
Ile shughuli ya Manara mimi sikuwepo, mimi Mr.
Wewe sijakuona huko aliko ile.
Mwanza, mimi nimekuja, unajua labda leo niongee ukweli. Msanii wa kwanza kutumiwa tiketi ya ndege na TV kubwa East Africa ni H Baba.
Mm.
Nimetolewa Mwanza, nimekuja sababu ya FNL.
Yes, true that.
Ah, kabisa.
Sasa ndugu yangu, ila Manara nilichelewa.
Mm. Mm.
Lakini nataka niseme kitu kimoja, ile shughuli ya Manara
Mm.
Yeah.
unachukua nyumba za Mwijaku zile zikae 20.
Hapo nataka nikuulize hilo pia.
Ya nyumba ile ya Mwijaku ziwe 20.
Zile gorofa ni mbili ujue. Kwa hiyo zile ziwe 20
Eh.
Ile shule, ile ofisi.
zile.
Eh bwana.